Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafiu mazidahu. Nahmaduhu subhanahu wa ta'ala alladhi ansha'ana min al-adam wa hadana ila al-islam وفقنا إلى التوحيد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala amesema katika kitabu chake kitukufu, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Wala taqrabu zina, wala msikaribie zina, innahu kana fahishatan wa saa sabila, hakika tendo hilo la zinaa ni fahisha, ni uchafu mkubwa, wa saa sabila, na ni njia mbaya. Uislamu umekuwa na maelezo ya kukinaisha kwa yale malengo ya ndoa ambayo tumekuwa tunazungumza katika makala zetu na darasa zetu mbalimbali. Mfumo wa maisha ya jamii, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala hakutufanya tutajirike nalo, katuumba wanawake na wanaume na kajalia mada ya shahwa ya kuweza kuiongeza au kuongezeka viumbe vyake katika ardhi hii. Akaweka mfumo maalum kwa binadamu, mfumo wa kuweza kuhifadhi ile afya ya binadamu, pamoja na lengo lile la kuweza kujaza ulimwengu wanaume wengi na wanawake wengi, lakini pia tendo la ndoa limewekwa kwa faida nyingi, moja ikiwa ni hii faida ya kuzitunza afya za binadamu, kuziweka familia katika hifadhi ya afya na ubora wa kiwiliwili ni jambo kubwa mno, kwani hatuwezi kuwa na maisha ambayo yatakuwa ni maisha ya utulivu, amani na salama ikiwa afya zetu zitakuwa zinazoroteka. Hivyo Uislamu ulifanya juhudi kutoa maelekezo na maelezo ya kutosha juu ya ubaya wa tendo la uzinifu. Ni kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila. Uzinifu si jambo ambalo ni geni katika jamii yetu, katika yale madhara yanayopatikana. Tendo la ngono linasababisha madhara mengi sana katika binadamu. Kuna gono linalopatikana, kuna kasendwe, herpes, uti wa mgongo, na zaidi yale maradhi ambayo yamekosa kupatikana tiba yake, maradhi ya AIDS. Haya yamejitokeza baada ya kwamba jamii sasa imeuvaa uchafu wa zinaa bila ya kuelewa au bila ya kujali kile ambacho kitatokea katika jamii yao. Na kauli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam haiendi kinyume hata siku moja, aliposema ma dhahara alfahisha, haitadhihiri uchafu wa zina fi qaumin, kwa jamii yoyote ile, illa asabahum taun, isipokuwa watafikwa wao na maradhi ya taun wal aubaa, na maradhi ambayo Yatashindikana kutibika. Lam takun fi aslafihim, hayatakuwa maradhi hayo yalipatikana au yalionekana kwa wale waliopita kabla ya wao. Hii ni hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ma dhaharat, haitadhihiri alfahisha, uchafu wa zina, fi qaumin, kwa jamii yoyote, illa asabahum at-ta'un, isipokuwa wao watasibiwa au watapatwa na maradhi na balaa wal auba, alam takun fi aslafihim, ambayo hayakuwa yamewahi kutokea katika jamii zao zilizotangulia. Sasa jamii zetu baada ya kujizonga na kuyavaa uchafu huu wa zina, sasa ulimwengu unapiga kelele. Yaani mashirika makubwa ya ulimwengu yanatangaza kwamba maradhi yasababishwayo na viungo vya siri yameongezeka na kuenea kwa kasi zaidi kwa vijana kati ya umri wa miaka 9 hadi kufikia miaka 15. Sababu kubwa zinazopelekea ueneaji ni kukosekana kwa nidhamu katika maisha ya jamii. Hayo wanayasema sasa baada ya maji kuwafika shingoni, wanarudi kule ambako Uislamu ulielekeza kwamba watu wasikaribishe na mambo ya uzinifu, kwani kufanya hivyo kutaipelekea jamii kupata hasara kubwa kiafya zao, lakini kiuchumi, kiutamaduni, yote yataweza kusababisha maisha ya jamii yaweze kuenda ndivyo sivyo. Kuongezeka kwa maradhi ya sehemu za siri kumfikisha au kumefikisha daraja la kutisha. Yani kwa sasa ni daraja linalotisha. Kila kitu kimeweza kujenga hofu katika maisha yetu ya kila siku. Uzinifu umesababisha tuweze kujenga hofu katika kile namna ya vichochoro vya jamii yetu, mpaka yameweza kututia katika hasara kubwa. Sasa haya ni kwa sababu watu wamekwenda kinyume na maisha haya halisi yaliyotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na haiwezekani jamii kufanikiwa kama watu hawakufuata misingi hiyo, kwani waliofanikiwa ni wale aliowataja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kauli yake aliyosema, qad aflaha almu'minuna, hakika wamefaulu wale waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao ni wanyenyekevu katika swala zao. Qad aflaha almu'minuna, wamefanikiwa wale waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, wale ambao wana katika swala zao ni wanyenyekevu. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun, na wale ambao wanajiepusha na maneno ya upuuzi na mambo ya upuuzi. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao zaka zao wanazitekeleza, yani wanatoa zaka za mali zao. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao tupu zao wanazihifadhi tupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa wale wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao imewamiliki mikono yao ya kiume. Fa innahum ghairu malumin, hao ni ambao hawatakuwa ni wenye kulaumika kwa jambo lolote lile. Wanibtagha waraa dhalika, wale ambao watafanya kinyume na hivyo, faulaika humul aadun, hao ndio warukao mipaka ya Mola wao. Sasa kule kuruku kwa mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiyo yanayotupelekea sasa kuingia katika shimo hili la maradhi haya ambayo hayakutokea katika jamii zilizotangulia. Waislamu ni lazima turudi katika njia sahihi. Tumepewa misingi mikubwa ya kujilinda na uzinifu na uchafu huu wa zina. Tumepewa misingi ya kumshinda sheitani.
Tumepewa misingi, asituchezee huyu bilisi akatuingiza katika yale ambayo yatatutoa katika rehma za Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tusiyafanye hayo yakatuingiza na kutupotezea zile ibada zetu. Tuangalie kauli ya Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyosema, inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Inna salata, hakika sala, tanha 'anil fahsha, inakukataza wewe yale mabovu, yale ambayo unaambiwa la taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Ile fahsha ni ule uchafu wa zina na uchafu wa maneno ya kipuuzi ambayo sala yako uliopewa baada ya shahada, baada ya wewe kuamini kwamba la ilaha illa Allah, hapana kumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa anna Muhammadan rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na kwamba hakika Muhammad ni mjumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala sallallahu alaihi wasallam, ndio ukaambiwa usimamishe sala, kwa sababu ni ya nguzo ya mwanzo au itakaweza kukufanya wewe baada ya kuslimu kuweza kujikataza na maovu. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, ya kukataza wewe na yale mambo ya fahisha, mambo ya uzinifu, mambo ya ulaanifu, mambo ya kudhulumu, wal munkar, na yale mambo yaliyokatazwa. Sasa ikiwa wewe unatekeleza nguzo yako hii ya sala, halafu unarudi unakwenda kufanya uzinifu, unakwenda kujiingiza katika tabia hii, hiyo swala yako ulioisali imekupa faida za aina gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, man lam tanhihi salatihi, yule ambaye haitamkataza sala yake anil fahsha, na ule uchafu wa zinaa wal munkar, na yale mambo yaliyokatazwa, fala salata lahu, mtu huyo hana sala. Kaifa tusalli, wewe wakwendaje ukasali halafu ukarudi ukenda ukafanya uzinifu? Nani aliyekuwa si mkweli baina yako wewe na Mola wako, aliyekupa hakika kwamba sala yako itakukataza kufanya machafu na maovu? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, inakukataza kufanya uchafu na uovu. Na akakwambia hivyo sallallahu alaihi wasallam, ma lam tanhihi salatihi, yule ambaye haitamkataza ile swala yake anil fahshai, na yale mambo machafu, wal munkar, na maovu na yale yaliyokatazwa, fala salata lahu, mtu huyo atakuwa hana swala. Sasa wewe unaswali vipi ukasema swala yangu ni makbul, halafu ikawa swala hiyo haikukukataza wewe kufanya ule uchafu wa zinaa na uchafu mwingine wote wa kudhulumu? La salata liman lam tutii salah, yule hana swala, yule ambayo swala yake haimpi yeye, haimfanyi yeye kuwa na utii, mtu huyo hana swala. Kwa sababu hili ndio jambo ambalo tumeambiwa tujisaidie nalo katika kuondokana na yale mambo ya sheitani. Wastainu bisabri wassalah, jisaidieni nyinyi kwa kuwa na subra na sala. Wa innaha lakabiratun illa alkhashiin, hilo sala ni kabira. Kusali, jisaidieni kwa kusali, hakika jambo lake ni kubwa, isipokuwa kwa wale ambao wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala, illa ala alkhashiin, isipokuwa kwa wale wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hii ni silaha aliyotupa Allah subhanahu wa ta'ala ili sisi tuepukane na mambo machafu na mambo maovu na mambo ya kudhulumiana. Tumetakiwa sisi tujisaidie kwa sala zetu. Wastainu bisabri wassalah, jisaidieni nyinyi kwa kule kusali, kwa kule kuwa na subra. Sala ina makubwa au ni jambo kubwa, lakini ala alkhashiin, wale wacha Mungu, haliwezi kuwa na likakutia wewe uvivu, likakufanya wewe usiwe katika ile hali aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa jambo hili la uzinifu ambalo sasa hivi limeonekana ni dasturi ya kawaida, baada ya watu kulizoea na kuona kila mtu anaathirika nalo, sasa linageuzwa kwamba linaonekana kwamba ni jambo la kawaida. Yale Aliyotufundisha Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kwamba tujiepushe nayo kwa kufanya ndoa zetu za mapema, yameonekana kwamba sasa ni ya uzito mkubwa. Na hili ni fundisho ambalo lilikuwa litupelekee sisi katika kuacha ule uchafu wa zina. Aliposema sallallahu alaihi wasallam, ya maashara shabab, enyi wenye umri wa ujana, enyi mlio katika umri wa ujana, ya maashara shabab. Amefanya nidaa hii ya kuwaita wale ambao wako katika umri wa ujana. Man istataa minkumul baa, yule mwenye kupata, yule atakayepata uwezo tu wa kuoa, falyatazawwaj, aowe, fa innahu, hakika kule kuoa, aghaddu lilbasar, litamfanya yeye aweze kuinamisha macho yake chini, aweze kujiepusha na ule uchafu wa zinaa. Sasa leo unasema mimi sina uwezo wa kuoa, lakini unao uwezo wa kuhonga, unao uwezo wewe wa kumpa mwanamke, wa kwenda kukodi gesti, wa kumchukulia gari na kumpa pesa za kwenda kununua yale ambayo pengine wangeyafanya hivyo katika sheria na ukamilifu wake ingekuwa kwako ni thawabu, lakini leo umeageuza yale aliyokupa Allah Subhanahu katika riziki zake, ikawa ni sababu wewe ya kuchumbia dhambi ya kwenda kukuingiza katika moto na laana ya Jahannam. Ikawa kwa jamii yako ni hasara, ikawa kesho kwako wewe ni hasara, na pengine hasara ikakuanza hapa kwa kujiingiza katika yale maradhi tulioambiwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba tutafikwa na maradhi tusiyoyategemea ambayo hawajafikwa wale waliopita kabla yetu. Kwa hivyo ndoa ndizo ambazo litakiwa tuinamishe macho yetu chini, wa ahsana lilfarj, na ikawa ndio za kuweza kuzilindia, ni sababu ya kuzilinda zile tupu. Waman lam yastati', na wale ambao hawatakuwa wameweza kuoa, fa alayhi bisawm, watakiwa wajifungi katika funga, fa innahu lahu wija, hiyo ndio itakuwa ngome kwao. Kwa hivyo hili jambo ambalo tumeliona kama ni dogo katika jamii yetu, kwa kuwatoa wale wanawake katika majumba yao na kuwapeleka katika misafara ya barabarani, sasa imekuwa ni fitna na watu wote wamekuwa ndani ya uchafu huu wa zina. Tulisahau pale alipotwambia Allah subhanahu wa ta'ala, inna kaidahunna innahu min kaidihunna innahu min kaidikunna inna kaidahunna adhim, hakika hivyo ni katika vitimbi vya sheitani, katika vitimbi vyao hao wanawake. Innahu min kaidikunna, hayo ni katika vile vitimbi vyenu nyinyi wanawake. Inna kaidakunna adhim, hakika vitimbi vyenu nyinyi ni vikubwa mno. Hebu angalia Allah subhanahu wa ta'ala alipovisema vile vitimbi vya wanawake kwa maana dhaifu, inna kaida shaitani kana dhaifa, hakika vitimbi vya sheitani vimekuwa ni dhaifu. Akavisifu vile vitimbi vya wanawake. Sasa nyinyi mkawatoa katika majumba yao na mkawapeleka barabarani. Mlipowapeleka barabarani, nini kimetokea? Vitimbi vyao vimekusababisheni au vinasababisha sasa watu washindwe kukaa katika maadili mema, na kila mmoja ameanza kuliona kwamba jambo la uzinifu ni jambo la kawaida, ni dasturi ambayo watu hukaa wakajisifu nayo. Hili ni jambo ambalo linasikitisha sana ndugu zangu Waislamu. Kama hatutataka kurudi, tutaendelea kuangamizwa katika maradhi ya kila aina, na yale maradhi ya shaka ambayo sasa hivi kila tunalolifanya tunaona kwamba linaweza likatupelekea katika hayo. Kwani wangapi sasa wanasibiwa na maradhi haya ya AIDS kwa sababu tu ya vifaa vinavyotumika katika zile sehemu za matibabu bila ya tahadhari, vikaweza watu kuambukiza maradhi haya. Hili ni jambo ambalo linasikitisha mno. Hatukutaka kuona uchafu wa zina ubaya wake, kama vile alivyosema au alivyoyaona nabii wa Allah subhanahu wa ta'ala, Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Yeye akasema as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi. Qala, yeye pale alipoambiwa na yule Bibi Zulekha alipomuita yeye kwamba akae afanye ule uchafu wa uzinifu, akasema hapana. Qal, akasema Rabb, kwa sababu yule aliapa kwamba kama hataweza kufanya analolitaka atafanya sababu zote aweze kuingizwa jela, na yeye akakubali hilo. Qala rabb as-sijnu ahabbu ilayya, hili jela analotaka, hili gereza analolitaka kwangu mimi ni bora zaidi, mimma yad'unani ilayhi, kuliko haya anaonilingania nayo, haya anayotaka mimi niyafanye. Na akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, wa illa tasrif anni kaidahunna, kama hujaniepusha mimi, hujaniondosha mimi katika vile vitimbi vyao, asbu ilayhinna, naweza kuja kuanguka nikapondoka kwa wao, wa akun minal jahilin, na mimi nitakuwa miongoni mwa wale watu wajinga. Sasa huu ujinga wa uzinifu, hii ni vitendo vya kijinga alivyoviona Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam, kwamba hivi ni vitendo vya kijinga kufanya uzinifu. Usijihesabu wewe ukajisifu mbele ya wenzako kwamba wewe umempata mwanamke wa aina fulani au mke wa mtu fulani. Huu ni uchafu na ujinga ambao unaaibika nao, utakwenda kukudhuru kesho yaumul qiyama, yauma yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum, siku ambayo utafufuliwa au watu watafufuliwa makundi kwa makundi waone amali zao. Yani wewe uonyeshwe pale ambapo ulikuwa ukitenda tendo la zinaa. Aibu gani Muislamu wewe uende ukakae mbele ya Mola wako, unaonekana na unaone yale yote uliyoyafanya kwa kujifakharisha na mambo haya ya zinaa. Yauma yasduru nnas ashtatan liyurau a'malahum, siku ya kufufuliwa watu ashtatan, makundi kwa makundi, liyurau a'malahum, waweze kuiona zile amali zao. Leo wewe ukaona umejificha pahala usipoonekana, lakini kesho Allah subhanahu wa ta'ala anakwenda kukufichua na kukuanika uweze kuyaona yale matendo yako ya aibu na viungo vyako vyote vilikusuta, jambo ambalo sasa ni ushuhuda wa kila namna katika teknolojia ulionayo, namna ya kwamba wewe pale alama zinabakia pale pale unapofanya tendo lako la zina, amali ile alama zako zitabakia, kivuli chako kitabakia pale, ili kesho ukafufuliwe kwamba hivi ndivyo ulivyofanya na hapa ndipo ulipoyafanya, na viungo vyako vitatia mkazo kwamba hapa yauma tashhadu alsinathum wa yote atashuhudia mwili wako na kila chako katika yale uliokuwa ukiyafanya. Unakuwa na sifa gani Muislamu wewe kwenda kufanya matendo hao ya uzinifu? Hali amekwambia Bwana Mtume sallam, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, hazini mwenye kuzini wakati akizini akiwa yeye ni Muislamu, ni mu'min. Una imani ya aina gani wewe ukaenda ukafanya uzinifu? La yazni azani, hawezi kufanya uzinifu yule mwenye kufanya uzinifu, hina yazni, wakati ule akizini, wa huwa mu'min, hali ya kwamba yeye ni muumini. Imani gani unaojisifu nayo wewe ndugu yangu katika Uislamu, hali ya kwamba wewe unatenda matendo haya ya zina? Je, wajua wakati wa kufika kifo chako? Kikakufika kifo chako wewe wakati ule uko ndani ya tendo la uzinifu. Wa inna saata atiyatun akadu ukhfiha, hivi anavyosema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika kiyama au mauti mtu humfika tena hali ya kwamba yamefichwa. Atiyatun akadu ukhfiha, haya ni hakika, hayana shaka, lakini yamefichwa wakati wa kuweza kutokea kwake. Litujza kula nafsin bima tas'a, ili ikalipwe kila nafsi na kile ilichokichuma. Sasa wewe ukifikwa na umauti hali ya kwamba uko katika matendo hayo ya zina, ni kipi unachokwenda kukisema wewe? Ni kipi unachokwenda kukisema wewe mbele ya Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Hebu jiondoshe katika umaskini, Kimbilia kama wewe huwezi kujizuia na tendo hili la ndoa, ili uondoke katika umaskini huu. Alousema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, miskinun miskinun miskinun, hakika ni maskini ni maskini ni maskini, man la zawjata lahu, yule ambaye hana mke. Miskinun miskinun miskinun, kalirudia neno hilo mara tatu.
Ni maskini, ni maskini, ni maskini man la zawjata lahu, yule ambaye hana mke. Qila ya Rasulullah, akaulizwa ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu, walau kana ghaniyan bil mal, hata kama mtu huyo atakuwa ni tajiri wa mali. Qala, akasema walau kana ghaniyan bil mal, hata kama yeye atakuwa ni tajiri wa mali. Qila ya Rasulullah, akaambiwa tena kuulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, walau kanat ghaniyatan bil mal, hata kama yule mwanamke atakuwa ni ghania wa mali, atakuwa ni tajiri wa mali. Akasema walau kana ghaniyat bil mal, hata kama atakuwa ni ghania wa mali, na yeye ni miskina, ni miskina, miskina, na yeye ni maskini, maskini. Man la zawja laha, yule ambaye hana mke. Qila ya Rasulullah walau kana ghaniya bil mal, akaambiwa jao kwamba huyo mtu huyo ni ghaniya bil mal, akasema ni kweli, hata kama atakuwa ni tajiri wa mali. Sasa haya yamesemwa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ya mtu kujiondosha katika uchafu wa zinaa, uchafu ambao utampelekea yeye katika hali ambayo itamweka katika machukivu ya Mola wake. Ebu ndugu zangu Waislamu, tujifunge na kujiondosha, tujifunge katika ndoa na tujiondoshe katika uchafu wa zina, tusiangamie na ikaangamia mikono yetu na zikapotea na kuangamia afya zetu. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Tuendelea na mawaidha haya ili tuweze kukamilisha kukiona kile kinachozungumzwa katika uchafu wa zina katika darasa yetu itakayofuata.